Kwa majina naitwa Daniel Cornel Mwakyoma, ndo majina yangu of course, lakini kwa majina ya kujitafutia ugali nina Danny Love Mr Amazing ambao nalitumia kwenye radio, na Dani Dani nalitumia kwenye upande wa muziki kama mwanamuziki. Kama nimezungumza, natumia Dani Dani kama signal ya kwenye upande wa muziki kuweza kujitofautisha pia na kwenye upande wa radio, na natumia Danny Love kwenye radio ndo chosen name ambayo naitumia kwenye radio. Yeah, kwa hiyo nimeweka utofauti. Ukisikia Dani Dani hiyo inakuwa kwenye muziki, lakini Danny Love Mr Amazing ndo brand name ambayo natumia kwenye upande wa radio kama presenter. Well, wengi huwa wananiuliza hivyo kwa nini muziki. Muziki nadhani ni kitu ambacho kimekuwa na mimi muda mwingi, nimekuwa nacho karibu. Kwa hiyo nimejikuta nikiingia kwenye muziki kwa sababu nimekuwa nikiuzoea, nikisikiza zile ala za muziki mara kwa mara. Kwa hiyo nimejikuta tu ndani yake. Na ni muda mrefu kidogo, 95 kule, akina anko wangu walikuwa wananiambia Dani ulikuwa unaimba sana nyimbo za Kihindi, japokuwa ulikuwa uelewi unaimba nini. Labda ni kwa sababu movie za Kihindi ndo zimetukuza kwenye vibanda umiza mtaani kule na vitu kama hivyo. Well, kwenye upande wa radio, of course, wakati nipo Mbeya kuna ile unakuwa unasikiza redio, alafu kila ukisikiza redio unaona kabisa kwamba kuna kitu fulani kimemiss kwenye kwa ndugu mtangazaji. Yaani ukisikiza unaona kabisa mbona angefanya hivi ingekuwa better zaidi. Unajua ukijaribu kutune radio nyingine labda za mikoa mingine unaona kabisa yes, hawa wanafanya jambo kweli, lakini ukija kukituni kwenye radio za mkoani ukisikiza unakuta kabisa mbona kama huyu kwani asingefanya hivi? Kwa nikajikuta nina uwezo wa kuwa natoa kasoro kwa baadhi ya watangazaji na nikajitambua kwamba okay, kumbe naweza hata mimi pia nikatangaza. Kama naweza nikamkosoa huyu, kumbe mimi naweza nikafanya zaidi yake. Baadaye nilivyokuwa Dar es Salaam, nilikutana na babangu mdogo, wengi mnamfahamu kama DJ Nico Track. Ya, ni baba yangu mdogo yule. Na nikataka ushauri kwake, akaniambia yes, sawa, unaweza ukaenda chuo, angalia chuo ambacho kitakuwa ni kizuri, utafanya. Akanitajia vyuo pale Dar es Salaam. Lakini kwa kipindi hicho nilikuwa naishi pale Kibaha. Sasa unajua Kibaha na Dar es Salaam ni dakika 0 tu. Nilikuwa na mzee wangu, babu yangu sasa, mdogo wa babu, Kipindi hicho alikuwa ni RPC kabla ya kustaafu pale, mzee Mwakyoma. Akaniuliza, wewe unahitaji kufanya nini? Unahitaji kusomea kitu gani? Nikamwelekeza, mimi nataka niende nikatangaze, nikawe mtangazaji. Kipindi hicho nilikuwa nafahamu kwamba kwenye utangazaji, yani unapoenda chuo unakwenda tu kujifunza kutangaza, wala hakuna cha kuandika sijui news, sijui uandike habari na vitu kama hivyo, si kutafuta habari. Nilikuwa najua ishu za magazeti na vitu kama hivyo hamna. Kwa hiyo nikajua tu ningefika kule ni mic, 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 mic. Well, lakini ikawa ni nzuri, nikafika kule nikajiongeza na ikanisaidia pia kwa namna moja ama nyingine, na ikawa poa, nikawa nimepata kitu kingine cha ziada. Kwa hiyo nikawa na uwezo kuandika habari kwenye magazeti, nikawa naweza nika fresh, yani nika collect news na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikawa nikapata kitu kingine